Umeshatolewa wapi? Kwenye hatari. Kuingia jehanamu utatumia force, nguvu, lakini kuingia kwenye wokovu wa Bwana uhitaji mambo mengi. So kuna watu wengine wanakuwa wameamini katika neno la Mungu. Alipokuwa anaamini kwake, yani wakati injili ilihubiriwa akasikia, akasema oh, haleluya, hii kitu ambacho huyu mtu anasema ni kweli. Na kama alisema Kristo alikufa na kufufuka kwa ajili yetu, na alikufa kwa ajili ya dhambi na kufufuka kwa ajili yetu tuhesabiwe haki, mimi nahesabiwa na waliohesabiwa haki. Imagine single ameshaokolewa. Glory to God. So wanaoenda upotefuni ni wachache, wanaoenda mbinguni ni wengi, kama nyota za angani. Hallelujah. Glory to God. Woo! Tuko na mandugu wengi. Tuko na mandugu wengi. Tuko na mandugu wengi. Hallelujah. Woo! Endelea.
Mstari wa 6, akamwamini Bwana.
So soma namba 5 alafu some namba 6.
Mstari wa 5,
Kuwa makini anakisoma, unaweza soma pia kwa Biblia yako. Haya, tuanze.
akamleta nje, akasema, tazama sasa mbinguni.
Akamleta nje akasema. Na kumbuka akisoma, mpango wa Mungu ni kujaza dunia yote na watu kwa sura na mfano. So ikiwa Mungu anachukua mpango wa Mwanzo 1:26 mpaka 28 analeta kwa Abraham kuonyesha kwamba Abrahamu afanyike msaada. So anamwalika Abrahamu kwa mpango wake awe mtumishi wake. So Abrahamu afanyike mtumishi ambaye dunia yote itapata kumjua Bwana. Hallelujah.
Amen.
So nini kinafaa kiwe on your hapa kwa akili? Plan ya Mungu. Plan ya Mungu anapomuita Abraham. Plan ya Mungu ni nini? Dunia yote ijawe na utukufu wake. Nina sababu narudia hicho. Mpango wa Mungu ni dunia yote ijawe na utukufu wake, watu wa sura na mfano wake. Sasa namba 5, akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni ukazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Is that the message of the Lord kwa Abraham? Huo ni ujumbe wa Mungu kwa Ibrahimu. Hilo si neno la Mungu kwa Ibrahimu. So Mungu anamwambia Ibrahimu aje, dunia yote nataka ifanye nini? Ije kwangu ikaniabudu mimi. So kwa njia nyingine anamwambia Ibrahimu, je, unakubaliana? Unakubali hilo? Unakubali kupitia wewe dunia yote itaniabudu? Wakati mwingine linakaa jambo rahisi. Wewe leo hii ukapelekwa mahali ambapo pametanda giza la ulevi na kila aina ya sarakasi. Bwana akwambia hapa ndio nataka. Kwanza nikuulize, una imani kwamba hii kijiji chote kinaweza kuja kwangu? Umeshaanza. Bwana, hata wewe ukiona wao wamejaa ulevi, nasikianga kwanza kuna majambazi wako paka na punduki. Yaani Bwana anahitaji mambo mengi, si ndio? Kuna mtu anaitwa Ezekieli akapelekwa katika bonde la mifupa, akaulizwa na Bwana, je, Ezekieli nabii mtumishi wangu, hii mifupa inaweza ikaishi tena? Akamwambia Bwana kwamba wewe wajua. Kwa njia nyingine mimi kwangu siwezi, lakini kwa kupitia wewe najua itawezekana. Haleluya. Akaambiwa enda zaidi ukatangaze uhai katika hii mifupa. Alifanya hivyo. So Mungu anamtaka tu Ibrahimu, anamuuliza, je, unaweza ukakubaliana na mimi dunia yote inaweza ikatoka kwenye sanamu? Nakumbuka anayeulizwa mambo haya ametokea kwa nyumba ya visanamu, si ndio? Ametokea kwa nyumba ya miungu. Lilikuwa jambo rahisi kweli?
Ujue mtu mwingine atasema mimi hata kwetu mamangu ni mchawi. Baba ndio yule mchawi wa wachawi, sasa ndiye anawasimamia wachawi wengine kwenye area. Sasa mimi ukiniambia mama anaweza, jamii yetu itaokoka hapo, na kama unanijaribu. Sasa sikia maneno matamu hapa. Baada ya Mungu kumwelezea Abraham kuleta neno kwake, ujumbe kwake kwa ajili ya kujaza dunia na utukufu wake, Biblia inasema akamwamini Bwana. Akamwamini Bwana. Imani hapo amekubali ama amekataa? Amekataa. Yaani amekubali kwamba ninakubaliana kwamba kupitia mimi na uzao wangu dunia yote itakuabudu wewe Bwana Mungu aliye hai. Haleluya. So akamwamini Bwana naye akamhesabia jambo hilo kuwa haki. Akahesabiwa jambo hilo kuwa haki. Hilo neno kuhesabiwa haki si neno la mbinguni. Hiyo ni Luka ya Musa. Ni Luka ya Musa. Si kwamba Mungu akatangaza Ibrahimu sasa nimekuhesabia haki. Hilo ni neno letu. Haleluya. Lakini sikia maneno hapa. Biblia ni nzuri kweli. Tutaiacha hii kweli? Naona ngumu. Sikia. Tumeona kuna njozi. Abrahamu akaletewa njozi. Hiyo ni Kutoka 15:1. Baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abraham katika njozi. Njozi pale inaongelea maono. Ndio hiyo neno tatema. Tulijifunza tatema, usingizi mzito. Ndio usingizi mzito. Tatema ni supernatural vision. Supernatural vision. Ndio hilo neno usingizi mzito. Tulijifunza nyuma. Kwa sababu Ibrahimu ni nabii wa Mungu, manake anasikizishwa mambo ya rohoni. Kwa sababu Ibrahim ni nabii wa Mungu, sasa anasikizishwa mambo ya rohoni. Anasikizishwa. Bwana anamleta katika, anamfanikisha kuona katika roho. Na anapewa mambo ya rohoni. Anaonyeshwa mpango wa Mungu katika roho. So ukisoma Mwanzo 15:1 mpaka 6, hakuna dhambi za Ibrahimu zimetajwa, wala za jamaa zake, wala dhambi za ukoo hazikuongelewa. Sasa mimi nashangaa injili inayohubiriwa ya dhambi za ukoo. Mungu anapomuita Ibrahimu, hatusikii Mungu akiongelea dhambi ya Ibrahim, dhambi ya jamaa zake wala ukoo wake. So ukisikia mtu anakuambia kinachokusumbua ni dhambi ya ukoo wako, mwambie ushindwe. Na mwambie enda jifunza Biblia vizuri. Hakuna dhambi ya ukoo inaongelewa hapa wakati Mungu anamuita Abraham. Hallelujah. Glory to God. Hakuna. Je, tunaposoma mstari wa 6 ambapo ni wa Mwanzo 15:6, akamwambia, Biblia inasema akamwamini Bwana na akamhesabia jambo hilo kuwa haki. Ibrahimu aliamini nini akahesabiwa haki? Abrahamu aliamini nini akahesabiwa haki? Hilo ni swali. Kulingana na Mwanzo 15:6, je, Abrahamu aliamini nini mpaka ikapelekea yeye kuhesabiwa haki? Je, ni msamaha wa dhambi? Je, ni msamaha wa dhambi? Ibrahimu alihesabu ndio ahesabiwa haki, alikuwa ameamini katika msamaha wa dhambi. Ibrahim aliamini katika mission ya Mungu Ibrahim aliamini katika neno la Mungu. Ibrahim aliamini katika mpango wa Mungu. Aliamini katika wazo la Mungu. Aliamini katika mradi wa Mungu. Aliamini katika kila ambacho Mungu anakusudia afanye kwa dunia yote. Sasa Ibrahimu hakuamini katika msamaha wa dhambi, aliamini katika mpango wa Mungu wa dunia yote. Aliamini katika mission ya Mungu kutoka mwanzo ni dunia yote itishwe kwake. Aliamini katika neno la Mungu. Ibrahimu aliamini kwamba anakubaliana na Mungu kwamba hata yeye atakuwa nani? Baraka kwa mataifa yote. Ibrahimu aliamini kwamba anakubaliana na Mungu kwa yeye kukuwa baraka kwa mataifa yote. Mataifa yote kuwa included. Ibrahimu anaamini katika mpango wa Mungu wa mataifa yote kuwa included katika mpango wake. Haya, nikupea katondo. Kuna msemo Yesu ameleta msemo fulani, anasema mtu mmoja akawa na harusi. Alikuwa na harusi ya mtoto wake, si watu wake. Akatuma watu wache kwenye karamu. Akatuma watumishi kwamba nendeni muita watu wache katika karamu. Mnakusikia huu msemo? Kuna wale wakawapika, si akatuma wengine, si watu watu. Sasa sijui kama unaweza kuwa unaona picha kutokea nyuma sasa. So msemo wa Yesu kutuma watumishi kuita watu wache kwenye karamu, yani analeta mfano kwamba mtu mmoja alikuwa na harusi ya mwanawe, si akaita watumishi wake kwamba nenda kanitafutia kila mtu ambaye atakubaliana manake aingie harusini, si ndio? Hata yaacha karamuni. So ukielewa mwanzo vizuri, misemo ya Yesu ilitoka hewani. Hizo mamithali hizo nini anatumia, maanake kuna kule zimetokea, si ndio? Ameelewa neno la Mungu, ndio sababu analeta huo msemo, si ndio? So si msemo wa hewani, uko sawasawa na kutokea nyuma, Mwanzo na vitabu vingine. Glory to God. Hallelujah. Tumeitwa, Ibrahimu anaitwa afanye nini? Ili kupitia yeye mataifa yote yawe included katika mission ya Bwana. Awalete watu wote katika mpango wa Mungu. Karamuni, njooni tule karamu. Njooni tule chakula cha Bwana. Haleluya. Njooni katika sherehe ya kiroho, sherehe ya kiungu. Watu wache katika mpango wa Mungu. Maana yake Ibrahimu ameamini katika mission ya Mungu. Mission ya Mungu ni nini? Ya sura na mfano wake duniani. So Ibrahimu ameamini katika mission ya Mungu, mpango wa Mungu wa watu wote duniani kuwa katika sura na mfano wake. So Adamu alikataa mambo ya mpango na sura ya Mungu duniani. Ibrahimu alikubali. Ibrahimu alikubali, aliamini. Aliamini katika hiyo ya Mungu kuwafanya watu kuwa katika sura na mfano wake. Ibrahimu aliamini katika mpango wa Mungu wa yeye kukuwa mtendakazi pamoja na Mungu. So wakati Mungu anamwendea Ibrahimu, anamwambia Ibrahimu, nataka uwe mtendakazi pamoja na mimi, tufanye kazi pamoja. Hilo uliweke kwenye akili likae mbeleni, na wakati unaokuja litakaa sawa, maana nitakuja kulielezea vizuri, au mtu mwingine hapa atakuja kulielezea. Mungu anapokuja kwa Adam ni sawa na kumwambia Adamu, nataka tufanye kazi pamoja. Nataka tuingie kwa makubaliano, tufanye kazi pamoja na wewe. Ndio sababu neno hilo linathibitishwa ama linakuwa fulfilled kwa wanafunzi kwamba niko nanyi mpaka mwisho wa dahari. So nafanya kazi.
Pamoja na ninyi. So hilo la kuwa niko nanyi mpaka mwisho wa dahari, unaweza jua kwenye limetokea sasa. So mission ya Mungu kuja kwa Adam, kuja kwa Abraham, kuja kwa Nuhu ni kwamba tufanye kazi pamoja. Unakubaliana katika hilo? Yes. So Ibrahimu alikubali kwamba ako tayari kufanya kazi au kuwa mtendakazi pamoja na Mungu. Mungu afanye kazi pamoja naye duniani ili dunia yote ijae na utukufu wa Mungu, ili dunia yote ijawe na utukufu wake. Unapokuwa unamtumikia Mungu, you are not alone, uko pamoja na Mungu. Mungu alimhesabia. Sasa angalia hili neno haki, nataka ni ku expand maneno ambayo utaweka hapo. Tumeambiwa Mungu akamhesabia haki. So andika, Mungu akamhesabia kuwa right ama moral. Mungu akamhesabia kuwa moral ama right, au unaweza ukasema akamhesabia kwamba amefanya jambo jema. Bwana alimhesabu kwamba amefanya jambo jema. You are moral, yani uko sawa, yani Mungu anamhesabia ako hana makosa. Tutaona hapo mbele. Kamhesabia kuwa right, amefanya jambo jema, amefanya jambo la uadilifu. Mungu alimhesabia Abrahamu kwamba umefanya jambo la uadilifu, umefanya jambo la uadilifu. Yeye ni mwenye haki, ni mwadilifu, ni mwadilifu. Ni mnyofu. Bwana anamhesabu Abrahamu kuwa mnyofu. Ni mnyofu. Amehesabiwa hivyo, haleluya. Kwa sababu amekubaliana na mpango wa yeye kufanya kazi pamoja na nani? Na Mungu. Mpango huo ni nini? Dunia yote iwe katika sura na mfano wa Mungu. So kuhesabiwa huko haikuwa kwa sababu ya mwenendo wake. Huko hiyo vitu zote tumesema Mungu akamhesabia kuwa mnyofu, kuwa mwadilifu. Haikuwa kwa sababu ya mwenendo wake. Haikuwa kwa sababu ya mwenendo wake, bali imani yake kwenye mission ya Mungu ya kuleta dunia yote kwa Mungu au katika ibada ya Mungu. Kuhesabiwa haki kwa Ibrahim si kwa sababu ya mwenendo, si kwa sababu ya matendo. By the way, ndio unaona Maji Paul anaongea kwa Warumi kwamba kama Mungu alimhesabia Ibrahimu juu ya matendo yake, Ibrahimu analo la kujisifia, si ndio? Unaweza mkaona ni wapi Ibrahimu anatokea. Mungu anapomwita Ibrahimu, hii kae kwenye akili zako milele. Hakuna dhambi ilitajwa. Ibrahimu anapohesabiwa haki, hakuhesabiwa haki kwa sababu ya kuhusiana na dhambi, kwamba ameacha tabia mbaya. Anahesabiwa haki kwa sababu ya imani katika mission ya Mungu. Kuhesabiwa huko hakuwa kwa sababu ya mwenendo au matendo yake, bali imani yake kwenye mission ya Mungu ya kuileta dunia yote kwa Mungu au katika ibada ya Mungu aliye hai. Katika ibada ya Mungu aliye hai. Mpango wa Mungu hufunjiki. Biblia unaposikia inasema kwamba hati ya Mungu haifunjiki milele, huwa inazungumzia nini? Mpango wa Mungu. So ahadi ya Mungu haifunjiki milele. Huwa sasa sijui mwimbaji kama alikuwa na ufahamu gani? Ni kwa ajili ya mpango wa mission yake, ahadi ya Bwana. Mwanzo 17 Mwanzo 17, kama tamaliza na hiyo. Mwanzo 17 5 mpaka 6.
Mwanzo 17 mstari wa 5
Mpaka 6.
anasema, wala jina lako hutaitwa tena Abraham,
Wala jina lako hautaitwa tena Abraham,
lakini jina lako litakuwa Ibrahimu,
Ibrahimu.
kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi.
Amemweka awe baba wa mataifa mengi. Ona, look hapa, angalia hapa. Angalia hapa. Tumesema Nuhu alipofail, mataifa yote yakatawanyika, yakawa chini ya utawala wa miungu. Tuko pamoja? Sasa hakuna taifa linalomwabudu, hakuna taifa linalomwabudu Mungu ama Jehova Yawe. Tuko pamoja? Mungu aliye hai. So Ibrahimu anaitwa ili awe baba wa mataifa mengi. Sasa sikia, mataifa yote hakuna anayemwabudu Mungu. Mungu ameingia humo ndani, maana kama kuna yule ambaye alikuwa anamwabudu Mungu, kulikuwa na haja ya Mungu kwenda kwa Ibrahimu? Si angetumia huyo? Nataka kuona hii picha. Mataifa yote 70 nations zote, wote wanaabudu miungu. Hakuna hata mmoja anayemwabudu Mungu Yawe. So nataka kuwe makini. Mungu anaenda anamchukua Abraham, anamtoa kwenye taifa moja ili apate taifa moja litakalo mwabudu yeye. Na anamwambia nitakubariki na kukaribisha kwenye mpango wangu ili na wewe uwe baraka kwa mataifa mengine. So inaonyesha, na kuona hii picha, mataifa yaabudu Mungu. So Ibrahimu ameitwa, amekubali. So kuanzia Ibrahimu anaanza na nani? Nyumba yake, si ndio? Anza na nyumba yake, watoto watoto wake. Unaelewa? Kukiendelea, tuko pamoja? So anapoitwa baba wa mataifa mengi, manake yeye anaitwa kuwa chanzo cha watu kuliitia jina la Bwana. Wapi? Dunia. Ni sawa na kuambiwa njoo nikufanye uwe mwanzilishi, njoo nikufanye uwe kisima. Kwa kutokea katika hiki kisima, visima vingine vitapatikana, visima vingine vitasaliwa. Tuko pamoja? Glory to God. So Ibrahimu si baba kama baba unavyojua baba. Toka huko mbio, usikawie. Namba 4 inasema nami hiyo 17 namba Mwanzo 17:4. Mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi. Wala jina lako hutaitwa tena Abraham, lakini jina lako litaitwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. So unakuwa wewe ndio, kupitia wewe unakuwa kama chanzo cha watu wengine kunijua mimi. Unakuwa kama chanzo cha watu wengine kuliitia jina langu. Utakuwa kama chanzo cha watu wengine kuniabudu mimi. Haleluya. So baba, mahali vitu vingine vinatokea, mahali vitu vingine vinasaliwa. Tuko pamoja jameni? Glory to God. Woo! Ehe, endelea.
Mstari wa 6, nitakufanya uwe na uzao mwingi sana.
Ehe. Nitakufanya uwe na uzao mwingi sana. Utakuwa uzao gani? Kulingana na Mwanzo 1:26 mpaka 28. Uzao wa rohoni. Haleluya. Mtu katika Kristo Yesu, mtu katika sura na mfano wake Mungu. Haleluya. Endelea.
Anasema nami nitakufanya kuwa mataifa na wafalme watatoka kwako.
Na wafalme watatoka kwako. Atakuwa anaongelea wafalme gani? Wafalme watumishi. Haleluya. Sio wafalme kama akina Obama. Ni wafalme watumishi. Si akina nani? Rais wa US anaitwa Aongelea kina Trump. Anaongelea mfalme mtumishi. Haleluya. Ama mfalme kuhani. Glory to God. So baraka ya Ibrahimu, sikia. Baraka ya Ibrahim ama Ibrahimu inahusisha uzao wake kuwa na watu, kukuwa na watu wengi, yani kuwa na watu. So uzao, yani uzao wa Ibrahimu ni baraka ya Ibrahimu inahusisha uzao wake kuwa na watu ambao hao watu tunaambiwa ni ufalme ama ni wafalme. Uzao wa Ibrahimu unahusisha watu ambao ni wafalme kwa lugha rahisi. Na tulipokuwa tunasoma Kutoka, tukiangalia penye Mungu anaita wana wa Israeli kwamba ikiwa mtaitii, mtaisikia sauti yangu na kuitii, hicho kitu kiko pale. Hicho kitu kiko pale. Uzao wa Ibrahimu unahusisha watu ambao ni wafalme. Na Peter ama Petro anaongelea hicho kitu vizuri. Huwa anaongelea ukuhani wa kifalme, uzao mteule. Hiyo unaweza ukatafuta mwenyewe ukaandika kwenye notes. Maana sijanukuu hapa kwangu. Uzao mteule nini? Anaendelea anasema watu wa miliki ya Mungu, sijui taifa la Mungu, sijui watu. Kuna mtu amefika hapo? Soma First Peter chapter 2.
Petro wa kwanza 2 mstari wa 9.
Yes.
Bali ninyi ni mzao mteule,
Bali ninyi ni mzao mteule. So mzao mteule manake uzao wenu ni nje na uzao wa kawaida. Ni uzao katika Kristo. Ni uzao ambao Mungu ameongelea kutoka Mwanzo, Mwanzo 1:26, mkazaane mkaongezeke. Huo ndio uzao. So huo uzao, neno hilo lilitimia. Petro anasema nyinyi ndio uzao mteule.
ukuhani wa kifalme,
Ukuhani wa kifalme. So ni makuhani, ni wafalme ambao ni nani? Ni makuhani. Haleluya.
taifa takatifu,
Ni taifa takatifu. So taifa takatifu unaweza jua limezaliwa kutoka wapi? Kwa Ibrahim. Tuko pamoja? Hilo taifa lenye Mungu alikuwa anatafuta wakati wa Ibrahim, wakati mataifa 70 mataifa yametawanyika yakawa mataifa 70, haikawa hakuna taifa linalomwabudu Mungu wakati ule.
watu wa milki ya
Watu wa miliki ya Mungu. So sisi ni watu wa miliki ya Mungu.
mpate kuzitangaza fadhili zake
So ili taifa, kwa nini Mungu alitafuta taifa? Ili lipate kuzitangaza fadhili zake.
yeye aliyewaita mtoke gizani
Yeye aliyewaita mtoke gizani
mkaingia katika nuru yake ya ajabu.
mkaingia katika nuru yake ya ajabu. Glory to God. Woo! Hallelujah. Woo! Petro amekonga ndipo. Nitarudia tu. Ukielewa mwanzo una flow. Kuna raha katika kuelewa mwanzo. Hallelujah. Ukielewa mwanzo una flow na vitabu vingine vizuri vizuri. Haung'ang'ani jameni. Haung'ang'ani jameni. Hallelujah. Sisi ni uzao mteule katika Kristo Yesu. Sisi ni makuhani katika Kristo Yesu. Hallelujah. Sisi ni watu wa miliki ya Mungu. Hallelujah. Tumechaguliwa na Bwana, tumeitwa na Bwana, tumenunuliwa na Bwana. Hallelujah. Kama sisi tumetokana na dhabihu ya Kristo, na sisi tunafanyika dhabihu. Hallelujah. Tunajitoa na kujidhabihu kwa ajili ya watakatifu. Tunajitoa na kujidhabihu kwa ajili ya dunia yote. Hallelujah. Sema kupitia mimi dunia yote itamjua Bwana. Kupitia mimi mataifa yote yatamjua Bwana. Kupitia mimi mataifa yote yatakuwa included katika mpango wa Bwana. Glory to God. Woo! Hallelujah. Hallelujah. Unaenda mbali. Usiudharau mwanzo mdogo. Hallelujah. Usiudharau mwanzo. Bwana ambia mtu jana, unaweza dharauliwa leo. Naweza nikadharauliwa leo. Siku inakuja. Hallelujah. Na nikampa mfano kwa watumishi ambao sasa Mungu amewainua. Hawakuanza hivyo. Hello. Hata yule nikitaja yule wa Times TV mnajua. Alianza hivyo. Mnakumbuka alikuwa akionyesha video zake za mwanzo. Ilikuwa rahisi. Kuna mtumishi, sio kama niambiwa ni Ezekiel wa Mombasa, kwamba huduma yake kwenye iko sio ni ya ngapi.
Mtu aliniambia sijui ni ya ngapi. Alianza ikapomoka, alianza ikapomoka, alianza ikapomoka. Haleluya. Usidharau eh? Nafikiri wewe ndio ulikuwa unanipea hiyo story. Glory to God. Usidharau mwanzo mdogo. Siku ipo na siku inakuja. Haleluya. Glory to God. Haleluya. Kaa in that position ya kutumika. Bwana atakuheshimisha. Bwana akija, Bwana akija, wakati wako ukifika, sikiza kwa makini, kuna wakati na season ya kila mtu. Oh my God. Are you here? Kuna season na wakati wa kila. So unapoona mtu anapepea, anafanya anachofanya, isikuvunje moyo, ni wakati wake. Wakati wa Tauti unakuja. Wakati wa Tauti unakuja. Wakati ndugu zake wanamdharau, wakati ndugu zake wamemtenga, wakati huo unakuja na utakawia. Glory to God. Wakati wa mtu Tauti kumtumikia Mungu, kila mtu atajua. Kuna mtumishi anaitwa Joshua Felix. Unajua alitokea hapa Kangemi. Wakati anainuliwa, I was there. Wewe jamani, wewe akisimama Kangemi, wale mnajua kwenye supermarket ilikuwa inaitwa Three Ways. Watu wanajaa. Mpaka unajiuliza ni nini watu wanaangalia. Alianzia hapa kainuka, kainuka, kainuka. Haleluya. Wakati wako ukifika, hakuna chochote kitazuia. Hakuna chochote kitasimama mbele kikazuia. Haleluya. Kaa in that position ya kumtumikia Bwana bila kukata tamaa. Maana wakati unakuja, utatafuta kujificha, lakini utapatikana. Utajaribu kuepa. Mati, utajaribu kuepa. Utakuwa unafukuza watu kama inzi. Hawaendi. Wanakuambia, mpaka unashindwa, unawaambia, mmeona nini kwangu? Mwingine anakuambia sauti yako tu peke yake ukiongea, yaani nasikia tu ni kama shida zangu zote zimeisha. Sio utakuwa unawaambia wenyewe. Mwingine anakuambia, yaani tu hata unajua saa hii hata ukitembea unadharauliwa tu, maana unatembea kinyonge nyonge. Mwingine anakuja akwambia, yaani hata vile tu unavyotembea inanivutia. Mwingine atakwambia vile unavyokula inanivutia sana. Nakwambia by experience. Kuna watumishi ninawaona wao wanafanya mikutano online YouTube. Unaona mwingine anaandika kwa comment anaambia, "Prophet, Pastor, you are smart. Umevaa smart. Uko smart." Na sasa amevaa t-shirt ya mikono fupi. Kuna wakati mwingine ni wa kudharauliwa. Haleluya. Kuna wakati mwingine wa kukataliwa. Kuna wakati mwingine wa kutoonekana. Bwana anakuficha kwa sababu yake mwenyewe. Haleluya. Huo wakati hata uvae nguo mzuri, yaani hakunako mtu anakuambia you are smart, you look good. Na wewe umevaa yako yote, imagine. This is a prophecy now. Sasa ninapohubiri, no appreciation, no kusema pastor umekonga ndipo. Siku hizo zinakuja. Ile kelele itakuwa hapa. Nimesema that is a prophecy. Ile shangwe itakuwa hapa wakati injili inahubiriwa Matthew. Hautaamini. Hautaamini. Utajiuliza hao watu mlikuanga wapi? Najua hata mnahubiri no appreciation. Unaangaliwa tu ni kama ulikuwa unapiga story. Na bwana umetoa jasho jamani. Siku nzuri zinakuja. Haleluya. Good days are ahead of us. Haleluya. Haleluya. Bwana akiweka muhuri, Bwana akikwambia sasa huu ndio wakati wako, oh my God, utashangaa. Yaani utashangaa. Utashangaa. Unajua sasa hivi unatafuta hela. Hii nayo tena ni prophecy. Unajua sasa unawindana na hela na zinatoroka. Siku inakuja, asema Bwana, pesa ndio zitakutafuta. Unatorokea huku zinakutafuta zenyewe. This is a prophecy now. Mwingine atakuja anataka kukubariki, unakataa, anakuwekea mfukoni na anaenda. Kwambia wewe jipange mbele. Unakataa kama nani? Good days are ahead of us. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. Siku zinakuja utakapokuwa ukihubiri Injili, mkono wa shukurani utakuwepo. Hallelujah. Mkono wa shukurani utakuwepo katika huduma. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Usikufe moyo wala usikate tamaa kwa sababu ya unachokiona leo. Musa anawaambia Waisraeli, hawa Misri mnawaona leo, ipo siku hautawaona. Hallelujah. Glory to God. Bwana akisema ndio, basi hakunanga otherwise. Lazima yatimie mapenzi na makusudi yake katika maisha yako. Narudia tena, kuna majira na wakati wa kila mtu. Kulikuwa na majira ya Musa na wakati wake. Alipitisha wana wa Israeli katikati ya bahari. Aliongelesha mwamba, maji yakatoka. Maji yalikuwa ni machungu, akayatibu, watu wakayanywa. Hallelujah. Glory to God. Baada ya Musa kuna wakati wa Joshua. Hallelujah. Kuna wakati wa Joshua. Musa wakati wake hakuingisha wana wa Israeli katika nchi ya ahadi, lakini wakati wa Joshua na majira yake wana wa Israeli waliingishwa katika nchi ya ahadi. Hallelujah. Glory to God. Kuna majira na wakati wa kila mtu. Ndio sababu wakati wa Musa haikuhitaji Joshua muonee wivu. Wewe unajua maji kwenda kuongelesha mwamba maji yatiririke, unafikiria ni jambo linafurahisha wengine? Eh? Kuongelesha, kutengeneza njia katikati ya bahari, watu watembee mahali pakavu, linafurahisha kila mtu. Lakini nakufundisha leo, kuna majira, kuna wakati wa kila mtu. Wakati wako unakuja. Narudia tena, wakati wako unakuja. Wakati wako unakuja. Siku nzuri, siku njema siko mbele yako. Siko mbele yako. Na by the way, hazitakawia. Zinakuja kwa wakati wake. Hazitachelewa. Zinakuja kwa wakati kamili. Kuna vitu huwezi handle leo. That is why zinakuja, zinakawia kuja. Tuko pamoja? Zitakapokuwa zikikuja, utakuwa na uwezo wa kufanya nini? Wa kuhandle. Hallelujah. Hata hela. Kuna hela huwezi handle. Kuja kunichanganya basta, nilishapita hiyo hali nilipita. Leta milioni 1 uone kama sita handle. Utakuwa wazimu. Utashikika. Hata hatutakuona. Unafikiri utakuwa ukiomba?
Maombi sasa ikae wapi? Halafu utaanza kukuambia unajua hata maombi na wakati wake na majira yake. Ukikaa sawa sawa, kila mtu mahali hapa utatembea vizuri. Amen. Utatembea vizuri. Utatembea vizuri. Utakuwa msaada mkubwa kwa watu wengine. Glory to God. Utakuwa msaada kwa watu wengi. Nasema kuna majira na wakati wa kila. Unapomwona akiinuliwa, unapomwona akifanya mambo makubwa. Unajua kuna wakati, kulikuwa kuna wakati wa kina Pastor Bius. Kweli si kweli? Pastor Bius wakati wake angefanya mkutano Kangemi huku kwa kijiji Matiaba. Kuna kiwanja hapa Matiaba kweli? Kiwanja cha Kangemi Kiumbuini ni kidogo, so hangetoshea. Si kama tuko kanisani. Kuna wakati wa kila na majira ya kila. Wakati wako unakuja. Wakati wa huduma huu uko mbele yetu, unakuja. Glory to God. Glory to God. Glory to God. Glory to God. Wamebarikiwa wale ambao wako included katika mpango wa nani? Wa Bwana. Wamebarikiwa hao wanaomtumikia Bwana. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Unaweza kuwa unafanya kazi, unalipwa pesa kidogo, ukalalamika, ukaingiwa na kulalamika, ukasema hii pesa hata haitoshi, kazi mingi, tajiri hata haoni. That is right. Sasa uka end up kuiba. Sasa ile siku naenda kuiba, angalau ujiongezee, kwa sababu kuiba si ni kwa sababu ya mshahara mdogo, eh? Hiyo siku ndio unashikwa. Hata kama umeibaiba siku kadhaa, unakuja unashikwa. Baada ya kushikwa, tajiri anakuambia njoo. Umekamatwa red handed. Na unajua nini? One, napenda kazi yako. Na hapa kwa hii kampuni ama kwa hii kazi yangu, wewe ndio napenda zaidi kuliko hata wengine. Alafu anakuletea barua ama anakuletea, wale anatumia tayari, analeta tayari yake kwamba ameandika hapo ulikuwa unalipwa 10,000. Na kwa sababu anakupenda, kibali cha Mungu imekushukia, Bwana amemchokora vizuri. Alafu anakuletea tayari, anakwambia leo ni tarehe 1 mwezi wa 6. Mwezi wa 7 tarehe 1 nilikuwa nakutoa kwa 10,000 kuja kwa 50,000. Alafu to add on that, hebu soma hapa chini. Kuna shamba hapa nimekusudia kukununulia la 700,000. Ai. My God. Alafu ukiendelea kusoma, watoto wako umeona unasoma vizuri. Ninatoa 100,000 ya kushughulikia watoto wako wakiwa shuleni, wakati wa holidays, vile watatembea kwa ma holidays. Yaani unaangalia alafu unasema si kama utabaki umesimama. Sijui nini najaribu kusema. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Usikate tamaa.
Usikate tamaa. Kuna ndugu pia alikuwa na mke, wakawa wapati mtoto. So wakawa wanasumbuana, wanataka mtoto hapatikani. Miaka ikakuja, miaka inakuja, miaka inakuja. Sasa siku moja ndugu huyo akachoka, akatafuta mke mwingine ili amsalie watoto. So akapanga kila kitu, kwa sababu hawezi endelea kukaa na huyu asiyezaa, akapata mwingine. So akapanga kesho kwamba ataondoka, aache huyu bibi. Sasa usiku ule ndio kuamkia aondoke, pepe vitu zake, nguo zake. Hiyo siku walijuana na mke wake kama kawaida. Tuko kanisani? Kisema kujua, nimetumia lugha ya Biblia, si ndio? Akamjua mke wake kama kawaida. Kama kawaida. So asubuhi ikafika, yeye akafunganya akaenda. Miaka mingi mtu asai, sasa iko nini hii sasa? Jambo la kushangaza, ile siku alitoka kwa hiyo nyumba asubuhi na usiku alikuwa amepiga shughuli. Kumbe mambo yaliitikia usiku. Mambo yalifanya nini? Yaliitikia. So yeye akaondoka akaenda, akaanza maisha mengine. Akiwa kule akaambiwa mke wako amejifungua baada ya miezi 9. Na akaambiwa mtoto ni wako. Siku ulitoka ndio siku uliacha mimba. Akafanya hesabu, kweli amemaliza miezi 9 nje. Narudia, usikate tamaa. Unachokihitaji kiko mlangoni. Tuko pamoja? Kiko within you. Na vile alikuwa amependa mke wake, sasa kurudi, unajua sasa tena hapo ni aibu, balaa, na huko kwingine kuna maisha mengine. Tuko pamoja? Glory to God. Na unajua sasa kwenye alienda miezi 9 amepika shughuli, haoni chochote. Akosaliwi mtu, haoni kitu. Sasa unajua unachanganyikiwa. Alafu sasa kuharibu kule umetoka ndio kuna masao. Tuko kanisani. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Bwana anakuona. Haleluya. Siku yako yacha pia. Haleluya. Leo ni kama mfano, ukiona mtu amenunua fridge, usianze stress. Kuwa tu na amani. Wewe siku yako ya kununua fridge itakuja. Kuna watu wengi ndio wanunue fridge, amefikia kwa level ya kununua nyama kama 3,000, au kwenye level ya kununua samaki kama 5,000. Unaelewa? Kuna miaka tuliuza fridge na mke wangu. Fridge mzuri na nilipewa free. Nikifanya kazi kwenye nilikwambia nilikuwa nafanya kwa masaa 3. Hiyo fridge ukweli ni kwamba mke wangu yuko hapa. Hakuna kitu tulikuwa tunaweka ndani. Ilikuwa inakaa ni kama kabati ya kuweka sukari. Sasa hata ilipofika swala la kuiuza kwa sababu ya njaa, hatukuona shida. Unajua sasa hivi tunaitafuta na tunaitamani.
Nasemaje? Your time is coming. Hallelujah. Unajua kuna mtu sasa ukimpea fridge, kweli kusema tu kweli, nini ingine ataweka kama sio sukari na majani na chumvi? Maana mboka zenyewe wakati unapika mboka sale, yani ni saa hiyo masaa. Hata mgeni akikuja hakuna kitu. Hata stima huwezi lipa kwa sababu inafaa run kila siku. Itakula moto. That is why today unaambiwa na Bwana usikate tamaa. Your days are coming. Hallelujah. Yako siku inakuja. Yako siku. Hello. Umeelewa, Matthew? Una cha kuweka kwa fridge, twende tununue. Unajua fridge inakuwa na two shelves humu ndani. Utakuta hata vijiko umepanga ndani. Uko naye lakini maridadi. Imekuwa kabati. Siku inakuja. So ukiona mtu akanunua, haujui ni kwa nini amefanya nini? Amenunua. Watoto wamekuwa wakitusumbua. TV, TV, TV ya YouTube, TV ya YouTube, TV ya YouTube. Kumbe hatujui madhara ya hiyo kitu. Wacha tuilete. Jamaa ujua walali wakiwa kwa nyumba ni hapo. Hiyo kitu inanyonya moto maji. Usipokuwa na pesa kununua stima, inaweza kako tu hapo kama haina stima. Number 2, inahitaji wifi. Je, tukinunua tu kwa tunajua wifi ni kasi. Ila sinafaa ilipwe. So wakati mwingine nakaangako tu hapo imetulia, hakuna hata mtu anashughulika naye. Sasa inakuwa ya KEMS. Inachezewa KEMS. So ilikuja ikakuja na expenses za nini? Za wifi, za nini? Za stima. Ina gharama. So Milton, your days are coming. Usikimbishe maisha. Usikimbishe mambo. Kuwa kwa reli. Haleluya. Usitoke pale kwa reli. Kaa hapo hapo kwa reli. Ni kama mtu ambaye anataka kuoa, Matthew, kama uko tayari kupenda, kama hauko tayari kuchukumika, wacha kwanza. Your time will come. Tuko pamoja? Kama unataka kuoleka na uko tayari kupenda, kujitiisha, leave, wacha hiyo. Yani wacha kabisa. Wewe endelea kujifunza neno la Mungu, tusonge mbele. Kama uko tayari kuamka asubuhi utengenezee baba watoto wako chai mapema, aende kazi, upike viatu, brush, my friend, just leave it. Enda uliza wale wako huko ndani kwanza. Enda waulize. Ila linatanganya kweli? Piga hesabu siingie vizuri. Hallelujah. Your time are coming. Wakati wako unakuja. Kuna majira na kila wakati wa kila mtu hapa duniani. Hallelujah. Kulikuwa na wakati akina Enoko walitembea na Mungu. Wakati wa kina Noa, wakati wa kina Musa, wakati wa kina Joshua, wakati wa kina Isaya, wakati wa kina Ezekieli, wakati wa kina Ibrahimu, wakati wa kina Peter. Kila mtu alikuwa na wakati wake humu duniani. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. Hata kama unakulia tu sukuma for now, just usiworry. Siku inakuja, wakati wako unakuja pia, nyama kila wakati, si ndio? Na si unajua pia ina madhara zake. Yes. Ha? Nilijaribu kuvaa macho ine ikanishinda. Ikaachia wenyewe. Kuna wakati wa kila mtu. Kama umevaa imekufiti, umezoea, mimi nimejaribu imenikataa. Tusonge mbele na maisha. Unajua hata hizi viatu za sharpshooter.
Usifikirie siko na sharpshooter, unajua haina mastarehe. Usipochunga unatembea ukitunga chini. Weka kwenye huko na utulie na upige shughuli, my friend. Songa tu mbele pole pole, mdogo mdogo. Siku yako inakuja, roho safi. Usijicompare kwa watu wengine. Usipate stress kwa sababu mtu mwingine anafanikiwa. Usikate stress kwa sababu ya mtu mwingine. Kuwa wewe, haleluya. Kuwa wewe, siku yako inakuja. Utafanya vizuri, haleluya. Umesikia Matthew? Hilary. Inakaa sawa. Kaa tu pale na utulie. Hata saa hii bila mimi nanyoa hivi. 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 Na niko na fundi aninyoa yako hapa. Siwezi kuambia Matthew anyoe hivi. Your time are coming. Hautawahi lazimishwa na mtu. Kwanza Sami mwenye ananinyoanga, utakuwa ukisimama mbali unamuuliza kwani ulitoa na chupa? Ametoa mpaka inawaka tu hivyo kama kioo. Unanyoa mchungaji kibara? Sawa. Ngoja. That time are coming. Hallelujah. Wakati huo unakuja. Wewe tu kwa kichwa cha mchungaji unakinyoa kweli kweli. Mimi mwenye alianza kuninyoa ndefu alikuwa mchomba. Na mchomba mwenyewe huwa anakuwa na ndefu. Na akaniambia mtu wa kwanza ndio nianza kunyoa kitu inaitwa ndefu ni mchomba. Akaniambia kabisa mimi ndio umetaka nikunyoe. Yaani ndefu utakuanga nazo vizuri vizuri. My friend, hakutanganya. Mimi vile nanyoanga ndefu kila siku. Yaani kila baada ya siku mbili tatu natoa. Nikiachilia wote mnakimbia. Ndio huwa naomba siku zote Mungu anijalie nisiwahi fungwa. Nikifungwa nikose mashini. Mkikuja kuniangalia mtauli, hebu tuitieni, nikija natokea kule mnasema si huyu, si huyu. Si huyu tumesema. Hebu enda utuitie. Kila majira na kila wakati wa kila mtu duniani. Haleluya. Furahia tu vile uko hivi. Siku zinakuja, maisha hayo unayotaka utatembea katika hayo. Haleluya. Angalia video za watu ambao ni watumishi wa Mungu wakianza huduma. Hata yule wa Times TV. Mkiangalia video zake mnaona vile alikuwa amekonda. Now so usijali. Ukiona mtu anainuka, appreciate. Mwambie Bwana asante kwa ajili ya kumuinua mtumishi wako. Haleluya. Ukiona mtu anaishi maisha mazuri, mwambie Bwana asante. Siku yangu yacha pia. Haleluya. Najua nami pia ni njia hiyo hiyo nami nitapitia. Bwana asema. Glory to God. Haleluya. Woo, sema mimi ni silaha ya Bwana iwakayo moto. Mimi ni silaha ya Bwana inaitwa sword ikatao kuwili. Sema mimi mikononi mwa Bwana, mimi ni silaha yake. Mimi ni bulldozer ya Bwana. Mimi ni nyundo ya Bwana. Anapotaka kupigana vita ananitumia mimi. Kila falme, kila mamlaka, kila mawazo, kila usultani naangusha kwa jina la Yesu. Naangusha kwa jina la Yesu. Kila chochote kilichosimama mbele yangu ambacho kimenizunguka kunizuia mimi, naangusha chini, nakiweka chini, nakiweka chini. Kila falme zinazotetemesha Zinazoogopesha kama wakati wa Daudi. Wafilisti unaweza ukasimama, Wafilisti unaweza ukasimama, waliogopesha Waisraeli na mfalme Sauli. Lakini Daudi alipokuja, Bwana alimtumia kama silaha, akaangusha ufalme wa Kifilisti, akaangusha ufalme wa kipepo, akaangusha kuzimu. Sema, mimi ni silaha ya Bwana, mimi ni nyundo ya Bwana, ninapasua kupasua, ninasonga kusonga, ninasonga kusonga, ninapasua kupasua, ninapasua kupasua. Silaha ya Bwana inakata kuwili kila chochote kilichojiinua, kila ngome kwenye mawazo yangu inayonizuia, naiweka chini sasa, naiweka chini sasa. Wewe kuzimu ulikwisha shindwa. Sema, sema Bwana, nitalijenga kanisa langu na malango ya kuzimu haitalishinda, haitalishinda. Mimi ndio hilo kanisa, mimi ndio hilo kanisa ambalo Bwana alisema, ambalo Bwana alitabiri kabla hajakufa, ambalo Bwana alitabiri kwamba malango ya kuzimu haitalishinda. Mimi ndio hilo kanisa, malango ya kuzimu haitanishinda. Glory to God, glory to God, glory to God. Yesu alipofufuka, oh my God, akafufuka na utukufu wa Roho, akafufuka amejivika utukufu. Oh my God, neno la Bwana linasema kwamba sisi ni zao la huo utukufu, sisi ni zao la huo ufufuo, sisi ni zao la huo ufufuo. Sema, nimejivika utukufu, nimejivika utukufu, utukufu wa ufufuo, utukufu wa Bwana. Kama alivyo yeye, hivyo ndivyo na mimi nilivyo. Mahali ambapo yalipita, nami nitapita. Mahali ambapo yalipita, nami mimi nitapita. Kama alishinda, nami nimeshinda. Kama aliketishwa, nami nimeketishwa. Kama alifanyika kichwa, tumeinuliwa pamoja naye. Glory to God. Woo! Hallelujah. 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 Woo! Sema, mimi ni silaha ya Bwana. Mimi ni silaha ya vita. Mimi ni silaha ya vita za Bwana. Mimi ni silaha ya Bwana. Sema kwa sauti, mimi ni silaha ya Bwana. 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 Hebu nikuibie siri. Tunapotamka hivi, kuna vitu vinachongwa, kuna vitu vinaangushwa, kuna vitu vinapomoka, kuna vitu vinakatakatwa. Sema, mimi ni silaha ya Bwana. I am the sword of God. I am the sword of the Spirit. I am the sword of Jesus. Sema, mimi ni silaha yake. Mimi ni silaha ya Bwana. Mimi ni silaha ya Bwana. Jina la Bwana limenikirimia mamlaka yote. Jina la Bwana limenikirimia ushindi wote. Jina la Bwana limeniketisha pamoja naye. Sema, mimi ni silaha ya Bwana. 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 Inaitwa silaha ya vita. Inaitwa silaha ya vita. Inaitwa silaha ya vita. Inaitwa silaha ya vita. Oh my God. Rado shakaya la dabahaste praashta praandos. Laya dako sakataya badaba. Rado pekele bianosa kraanta la busaya. Sema, mimi ni silaha ya Bwana. Mimi ni nyundo ya Bwana. Mimi ni nyundo ya Bwana. Ninafunja funja vipande. Ninafunja funja kila kitu kinachojiinua mbele yangu, kinachojiinua mbele za Bwana. Kila mawazo na ngome zote zinafunjwa funjwa leo mchana. Maana mimi ni nyundo mikononi mwa Bwana. Mimi ni nyundo mikononi mwa Bwana. Mimi ni nyundo mikononi mwa Bwana. Sema, hiyo safari haitakatisia safarini. Nitafika salama. Nitafika salama. Nitafika salama. Sema, nitamaliza vizuri. Sema, sitadharau mwanzo mdogo, kwa sababu Bwana ameniita.
Kwa sababu Bwana ameniita, sitadharau mwanzo mtoko. Sema siku yangu yacha, siku yangu yacha. Sema kuna majira, kuna wakati wa kila mtu. Sikufi moyo, sikati tamaa. Sema wakati wangu unakuja. Sema wakati wangu unakuja. Sema wakati wangu uko mlangoni. Sema wakati wangu unakuja. Sema wakati wangu unakuja. Sema kwa sauti hivi. Sema adui wangu, adui wangu, adui wangu, usinidharau, usinidharau kwa sababu niko chini. Adui yangu,